Wiki hii ni wiki ambayo wadau mbalimbali wa muziki wamekuwa wakimzungumzia Diamond Platnumz pamoja na kukaa kwake kimya kwenye muziki wake. Wengine wanasema ameshuka kimuziki, wengine wanasema ni muda wake kwa sababu ame maintain kukaa kwenye nafasi ya juu kweli kweli kwa muda wa zaidi ya miaka 10. So ana deserve kukaa kimya kwa sasa hivi kwa sababu Bongo Flava haimdai chochote. Lakini pia watu wanasema sisi hatuna noma naye, ila yeye alituahidi kwamba mwaka 2023 utakuwa ni mwaka wa kuachia kazi juu ya kazi, yani bumper to bumper. Sasa mbona kama amekuwa kimya bana, hadi alitoa mwenyewe, sisi hatukumuuliza, aliahidi mwenyewe bila kuulizwa. Sasa mbona kama atimizi ahadi yake? Imekuwaje? Anatuchukulia poa, anatuchukulia barida? Usifanye hivyo Simba. Yeye mwenyewe alisema after Ramadhan atakuja na moto mkubwa sana kwenye kuachia kazi, lakini ikawa kimya zii. Sasa Zombi huyu ni producer wa Diamond Platnumz, namzungumzia S2kizzy baby, anasema Simba anakuja na moto wa worldwide, yani anakuja na migoma hatari. Watu wakasema Simba huyu alotuahidi akakaa kimya bana. Mimi nimekuja kukuletea taarifa. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Always niko hapa kukupa taarifa njema kutoka sehemu mbalimbali za burudani nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. So leo ninaye S2kizzy bana, Zombie. Huyu ni producer wa Diamond Platnumz. Ni mmoja kati ya producers ambao huwa wanafanya kazi na Diamond Platnumz. So yeye kwa upande wake amezungumzia bana ujio wa Diamond Platnumz ambapo anasema si wa kawaida. Oh yes. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, S2kizzy yeye ameandika maneno ambayo wanaopenda Diamond aje kimuziki kama ambavyo aliahidi wameyapenda kweli kweli, kwa sababu hili ndio jibu zuri la yale maswali yao. Yeye kaandika hivi: trust me, Big Lion is coming worldwide. Akaweka emoji ya dunia pale, yani kwamba niamini mimi, simba mkubwa anakuja, kaka mkubwa simba anakuja na anakuja duniani kiujumla. Sasa watu wanajiuliza hilo li project hilo litakuwaje? Ni kolabo au lina sound kidunia dunia? Yani why he said worldwide, he is coming worldwide. Sasa hapo ndo kwenye question mark. Watu wanasema, lakini wana imani na Diamond Platnumz, wana imani na S2kizzy. Combination yao ni kubwa sana, washafanya magoma mengi makubwa ambayo yameenda worldwide. Sasa wanajiuliza hili dude linalokuja lina sound ki worldwide au ni collabo la worldwide? Yani ni international collabo. Hapo ndo watu wamebaki na swali, lakini ndo hivyo. Nafikiri S2kizzy na yeye aliona maswali mengi ambayo yanaendelea wiki hii. Even sisi tuliuliza pia kwamba Bigi vipi? Wengine wakasema Bigi bana amefanya mengi makubwa bana. Sasa hivi hata akikaa kimya tunamuelewa, hana deni na Bongo Flava. Lakini pia wengine wanasema nah, this man hatakiwi kukaa kimya bana, anatakiwa aendelee kuimba for the rest of his life. Wanasema biashara zimemchukua Bigi, mambo ya media na nini na biashara zingine zinamfanya asahau mashabiki zake kwenye muziki. Lakini mashabiki nao hawajawa nyuma. Trust me. Jana wameenda kuandamana pale Wasafi Media pale wakisema wanataka global album. So S2kizzy ameamua ajibu hili. Chochote kitakachoendelea mimi nitakuja kukujuza kupitia E-Trending ya Rick Media. Lakini S2kizzy anasema Simba anakuja, alafu anakuja kidunia dunia, yani anakuja kichina china, sijui unaelewa. Bana, niachie comment yako. Do you think kuna collab kubwa tuitarajie kutoka kwa Diamond Platnumz na msanii wa international, au ni ile global hit ambalo yeye mwenyewe anasimama mwenyewe lakini linawakilisha dunia kwa ujumla? Drop your comment. How did you miss Diamond Platnumz? Ulimiss kwa namna gani? Na unataka aje vipi? Drop your comment, darling. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, Bintu Jerry. Nilikuwa na Webline Computers. And just like that, I'm done, darling. Bye.